Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafes wa Mipango. Leo tupo na Mwakalobo JR anajiita hivyo kwa upande wa kwenye peji za mitandao ya kijamii. Nafikiri sio mara yako ya kwanza kumsikia kwa sababu yupo kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, lakini yupo kwenye upande wa kutangaza soka la Tanzania, lakini pia nje hapo pia tutajua Mwakalobo ni mtu wa aina gani. Kama nilivyokuambia ni mtu ambaye anatangaza soka, lakini tumeshuhudia pia msimu ulioisha alitangaza mechi mbalimbali. Atueleze tu kwa namna ambavyo msimu ulikuwa, goli gani lilikuwa bora kwa upande wake, kwa namna ambavyo ametazama, lakini kwenye upande wa kutangaza pia mechi gani ilimkosha, tukio gani hasa lilimpa furaha pengine kwa upande wa burudani, au alisema yes, mchezaji huyo amefanya kitu hiki pengine ni cha tofauti kwa upande wake. Lakini tunafahamu ligi imetamatika, usajili unaendelea, baadhi ya timu tayari zimeshaanza pre-season kwa ajili tu ya msimu ujao na michuano ya kimataifa. Yeye atuambie sajili ipi imetikisa, sajili ipi kwake imekuwa na kitu cha tofauti, kwamba pengine kuna kitu kinaenda kuongezeka kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunahitaji zile kanzo nyingi, penalty za hapa na pale pengine, lakini pia maudambudambu mengi sana ya soka tunahitaji kuyaona, kwa sababu soka ni burudani na sisi tunapenda burudani. Atueleze pia namna ambavyo tutaenda kushuhudia msimu mpya na usajili ambao umefanyika. Timu nyingi zinasajili, nyingine zinaacha wachezaji. Hii ni kulingana tu na matakwa ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya timu husika. Ungana nami Zaina Mohamed. Mwakalobo, mambo?
Mambo ni fresh vipi?
Safi.
Nimefurahi kuona.
Nashukuru pia kutupa nafasi hii kuzungumza na wewe. Tuangazie msimu ambao umeisha wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kifupi tu. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema ni msimu ambao ulikuwa una ushindani. Pengine unadhani ushindani huu umesababishwa na vitu gani hasa kwenye soka letu?
Sababu kubwa ya ushindani nadhani kwanza ni fedha ya miliki wa haki za matangazo, kwa maana kwamba Azam TV ilipunguza baadhi ya changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda ilikuwa inashusha sana morali za wachezaji na timu katika misimu iliyopita. Tuliwasikia Polisi Tanzania, moja kati ya maofisa anazungumza kwamba kwa sasa changamoto zilipungua sana katika klabu. Kulikuwa hakuna shida ya timu kukwama kwenye safari, hapakuwa na tabu za mishahara kwa wachezaji. Kwa ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilichangia kwa kiwango kikubwa sana timu kufanikisha mipango yake zinapokuwa katika pitch. Ndipo tulikuwa tunashuhudia dakika 90 ambazo zilikuwa zina ushindani sana. Karibia kila mchezo ambao tulipata kushuhudia ama mechi hata nilizotangaza zilikuwa ni mechi kubwa. Yani ilifika mahali ukiondoa jina la Simba, ukiondoa jina la Yanga, yani kila mechi ilikuwa ni kubwa. Iwe inacheza Prison na Namungo, mechi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo nadhani ushindani ulikuwepo kweli, na pesa zile ambazo zilikuwa zimewekwa awadi kwa ajili ya kila timu kila mwezi, manake ilikuwa kila mwezi milioni 40, milioni 40 zimetembea sana. Zilikuwa zinaihakikishia timu kuwa na afya, kila timu ambayo inaingia uwanjani. Kwa hiyo ushindani ilikuwa automatically lazima utokee. Na alisema moja kati ya wachezaji Azam pale akasema hajawahi kucheza msimu mgumu kama msimu ulioisha katika ligi ambazo katika misimu ambayo amecheza ligi kuu Tanzania. Alikuwa ni Aggrey Morris.
Turudi uwanjani kwa wachezaji, kwenye viongozi pia wale wanaounda benchi la ufundi, performance.
Performance zilikuwa ni nzuri. Yeah, zilikuwa ni nzuri, mipango ilikuwa ni mizuri na kwa kiwango kikubwa sana ilifanikiwa. Ule ushindani ambao tuliushuhudia unakupa picha halisi ni jinsi gani kulikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye mabenchi ya ufundi. Walimu walikuwa vizuri kwenye mipango na kama nilivyosema kulikuwa hakuna stress za kifedha nini, kwa hiyo mchezaji anaingia akiwa fresh, akili iko sawa. Kwa hiyo anapokutana na mipango mizuri ya benchi la ufundi ndio tulikuwa tukishuhudia inakuwa si rahisi kuifunga timu, lakini pia si rahisi yani tulishuhudia timu hata ikiwa kwake inapata wakati mgumu, wakati kikawaida tumezoea timu inapokuwa kwake inakuwa na nguvu. Kwa hiyo mabenchi ya ufundi kwa pande zote kivyovyote yalifanikiwa sana sana.
Umetangaza mechi kadhaa kwenye ligi kuu msimu uliopita. Pengine tuambie mechi gani kwako ulivyokabidhiwa kwamba hii aisee lazima uende ukasimame wewe. Ulisema patakuwa pana ugumu fulani hivi.
Kwa kweli aisee, mechi ni nyingi sana nimetangaza. Kinachoniuma sana sijui kwa nini huwa siweki kumbukumbu. Msimu huu sijapata bahati ya kuweka kumbukumbu na kuhifadhi ama kuweka kwenye nyota mechi ambazo zimenitikisa roho yangu, lakini mechi ambayo kwa haraka haraka naweza nikaikumbuka ni mechi moja ya mechi za mwishoni mwishoni, ilikuwa ya raundi ya 29 nadhani, ilikuwa ni Mtibwa na Namungo. Mtibwa alikuwa nyumbani pale Turiani Manungu, mchezo wa marejeano. Ilikuwa ni mechi kubwa sana kwangu, ni mechi ambayo yaliyotokea sikutarajia kama yangetokea. Ilikuwa ni mechi ambayo mpira unapigwa, pasi zinaonekana, kasi ni kubwa, wachezaji walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Anaongoza 2-0 Mtibwa, lakini baadaye anarudisha goli zote Namungo, anafunga goli la tatu Namungo, anaongeza mpaka bao la 4 Namungo. Magoli matatu katika manne waliofunga Namungo, matatu walifunga Kichuya. Na kikubwa sana kilichoongezeka kwenye ile mechi na kwangu kikawa cha ajabu ni kwamba ilikuwa ni hat-trick ya pili msimu ulioisha, hat-trick ya pili. Ile hat-trick ya pili niitangaza mimi kwa haraka haraka, lakini hat-trick ya kwanza pia nilitangaza mimi, na wahusika walikuwa ni hawa Namungo. Walifungwa na Nzili ya Prison ya, ilikuwa katika uwanja Nelson Mandela Rukwa. Walifungwa goli 3 na Jeremia Jumaa. Then inakuja kupigwa hat-trick ya pili na wahusu wao, na itangaza mimi. Kwa nakumbuka hata namna nilisherehesha. Ambie hii ni hat-trick ya pili na wanahusika hawa Namungo. Walifungwa goli 3 hawa. Hat-trick pekee tuliokuwa tunaisoma waliofungwa ni hawa, lakini leo wanailipa hapa. Shiza Ramadhani Kichuya. Ilikuwa ni game kubwa sana kwangu. Nimetangaza game nyingi sana kubwa, lakini hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Yeah.
Game ya Coast ile ya mwisho na Geita ulikuwa wewe?
Hapana.
Au kuwa wewe?
Sikuwa mimi. Coastal na Geita sikuwa mimi. Nilikuwa naifuatilia. Tulikuwa safarini ndio tunaelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wa mwisho ambao ulikuwa Dodoma Jiji na KMC baada ya kutangaza Mtibwa na Namungo Turiani.
Magoli yamefungwa mengi sana kwa staili mbalimbali tofauti tofauti. Hapa tulitoe goli la CAF, bila shaka umeshanielewa ni goli gani. Tuzungumzie magoli ambayo yamefungwa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Goli gani ambalo wewe unasema ili kwangu ni goli ambalo ni bora kwa sababu hizi, au ni goli ambalo ni zuri mimi nalisifia au limenikosha pia?
Da, magoli yamefungwa mengi sana Kwa staili tofauti kama ambavyo unasema.
Kwa staili tofauti.
Lakini kila magoli yamefungwa mazuri. Yaani tuliweke sawa hilo mtazamaji wa Ayoma TV. Lakini goli ambalo linanijia haraka haraka kichwani mimi, goli zuri lilikuwa ni la Fiston Kalala Mayele. Alifunga Chamazi Azam Complex pale, aliwafunga Azam FC. Ilikuwa ni bao la pili nadhani.
Yeah.
Acrobat moja hivi. Alikuwa na wakati mgumu sana kwenye ile mechi. Na Gray Morris pale katikati, Daniel Amo walifanikiwa sana kumdhibiti. Lakini ikatokea moment amepata nafasi akafunga goli moja la acrobat zuri sana. Na hata yeye ukimuuliza katika magoli bora ambayo amepata kufunga huwa analitaja lile kwamba ni goli bora. Lilikuwa goli kali sana kwangu mimi.
Nadhani inatokana na namna ambavyo mpira labda aliupokea mpaka anaenda kufunga na kuja kushtuka ya kumbe lime.
Yes, yani mechi ilivyokuwa ilikuwa na pesi kwanza, walionyesha upinzani wa hali ya juu Azam kweli kweli, yani walikuwa serious na kazi. Mayele akawa off kabisa siku ile, kila mtu akiamini kwamba huenda imeshindikana, lakini alikuja alifunga goli ambalo katika mazingira hayo na namna ilivyokuwa, nafikiri ndio kilichagiza zaidi ubora wake ya lile goli. Goli zuri sana.
Tuachane na masuala ya msimu uliopita, umezungumzia namna ambavyo ulikuwa, lakini pia kwa upande wa magoli. Tuangalie namna ambavyo timu zimekuwa zikisajili. Kuna timu zinachukua wale mastaa wote ambao tulikuwa tukiwasikia, wakina Makapu, wakina Metacha wameondoka Polisi Tanzania, lakini wakina Saidi Ndemla, wakina Kaseke, wakina Yasin Mustafa. Watu wengi wamesajiliwa, wengine wakichukua wa nje, wengine wa ndani ya nchi.
Ukiwazungumzia Young Africans, wameingiza wachezaji watano wote wa kigeni. Unadhani wanaenda kunufaisha club kwa upande wa international tournament, kwa sababu msimu uliopita walishiriki kimataifa, lakini kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana hawajamaliza baadhi ya vitu ili kushiriki ile mikataba, lakini pia kikosi kilikuwa hakipo kwenye ubora ule ambao tumeushuhudia msimu huu.
Based on Yanga, mimi naamini benchi linaongozwa na Nabi Nasreddine na ndiye kocha bora wa msimu na amedhihirisha ubora wake kwenye mechi za ligi kuu zote hata nje ya ligi kuu. Sina wasiwasi, nilipata taarifa, inawezekana ina ukweli ama la, Nabi alihitaji wachezaji watano, walau watano ambao wana uzoefu na michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, jambo ambalo naliona ni kama limetimia kwake, japo kuna mtu kama Gael Bigirimana inawezekana hana uzoefu wa michuano ya CAF, lakini experience yake kwenye football, CV yake alikocheza inatosha kukidhi mahitaji ya mwalimu pengine. Kwa msingi huo najaribu kuamini kwamba ni usajili mzuri. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wamewasajili, rekodi zao, kumbukumbu zao kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini pia timu walizotoka na historia zake zinakupa kitu kwamba hawa si watu hivi hivi. Yaani ni wachezaji ambao wanakwenda kuofa kitu, ni wazuri. Naamini kwamba wamefanya usajili mzuri. Hauwezi kuwa usajili wa ajabu, japokuwa usajili ambao umetajwa sana ni Aziz Ki, lakini bado kuna wachezaji wengi tu wazuri wamesajiliwa. Kina Lomalisa, mchezaji safi kabisa, bomba, lakini tayari pale una Fisto Kalala Mayele. Kwa hiyo nafikiri umefanyika usajili mzuri sana.
Kwa Aziz Ki ni kwa namna ambavyo sisi tumemshuhudia kwenye mechi ile dhidi ya Simba hapa akitokea ASEC Mimosas na performance ambayo ameionyesha kwenye michuano ya kimataifa.
Sidhani kama ni hivyo. Mimi kwa jicho langu nilivyomuona Aziz Ki, anaujua mpira. Unajua mchezaji anayejua mpira utamjua tu. Ball receiving yake, movement zake anapokuwa na mpira, option anazozifanya, hiyo inakupa picha kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Mengineyo labda sijui, tungoje mfumo wa mwalimu utamfanya awe mchezaji wa aina gani kutoka kule ambako tumemuona. Utamfanya kuwa bora zaidi ama kuwa vile ama kubadilika. Lakini mwisho wa siku tunangoja msimu uanze.
Pengine pia kwa Morrison the same, kwa sababu wakati anacheza Young Africans hakuwepo kocha Nabi na kikosi kilikuwa hakina wachezaji hawa ambao tunawaona sasa hivi. Kwa wachezaji ambao wamemaliza ligi wakifanya vizuri, wakichukua makombe matatu na Morrison ameongezwa hapa. Nadhani tutegemee nini kwa Young Africans msimu ujao, kwa sababu Morrison ni mtu ambaye tayari tunaujua mpira wake.
Yes, nafikiri pia ni kitu kingine kizuri kuwa na Morrison kwenye timu. Tumemshuhudia Morrison hata akiwa Simba namna ambavyo alitumika. Kuna wakati mechi inavyokuwa inamhitaji mtu aina yake, mtu ambaye ana uwezo wa kutetea mpira, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupunguza wachezaji wawili watatu na akatengeneza njia au akatengeneza hatari kwa mpinzani. Sifa hizo Morrison anazo, no doubt. Wamemshuhudia wadau wa mpira ambao wanafuatilia. Ni kitu kingine kizuri ndani ya timu. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama yule uhitaji kuwa na mashaka. Japokuwa si mechi nyingi alianza kikosi cha kwanza, lakini hata alipotokea benchi alikuwa ni hatari pia. Kwa hiyo katika sura zote hizo naona kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, ni usajili mzuri, tunangoja uwanja.